Relax.
Watazamaji wa Baraza Media TV popote mlipo, mimi naitwa Thomas Sankara Mali ya Mungu Venas, na mwenzangu hapa pembeni yangu kama mnavyoona, tuko kwa pirika pirika ya kufanya hii emission yetu nje, anaitwa Mbangu Luzito aka Young Lion Michael. Kwanza niseme asante sana na shukurani za kutosha kwa wale watu wote wanaofuatilia vipindi zetu za Baraza Media TV ama BMTV. Tumeona watu wengi mko mna share, wengine mna comment, wengine mna watch na wengine mnaendelea kusubscribe. Tunasema asante sana kwa kutusupport kwa hiyo njia moja ama nyingine. Wandugu zetu zaidi vijana wanaoishi Afrika walituita sana, wengine kutuandikia, kutuambia sisi tunaona maisha nyinyi mnaishi huko ni maisha mazuri sana, tunaona mnatembelea magari, tunaona mnavaa vizuri, tunaona mko sehemu za bien, na tunasikiaga huko Ulaya ni duniani kama mbinguni, mnaishi maisha mazuri sana. Najua watu wengi huko Afrika, wengine tunaoishi huko Ulaya tumewadanganya sana kupitia mapicha, kupitia mavideo. Unaona mtu anavaa nguo nzuri, anaenda kwa mall fulani, anaenda kwa restaurant, anakula, anaonyesha, anapublier. Na huko ndugu zetu wenye wako Afrika wanasema ah, wenzetu wanaishi maisha mzuri. Unajua huku mtu akifanyikiwa kuwa hata na ile gari yake ya kredi, anaenda anafanya mapicha ama anaenda hata kwa gari ya mtu ameazima, anafanya mapicha, mafoto, anatumana. Akikuwa iko mcentre ville kwenye kuko ma shopping mall, anafanya mapicha, mavideo, anaposte. Na hiyo ikafanya vijana wengi, inafanya vijana wengi na community ya Afrika wengine kuwa unapaniki kusema ya kwamba huku Ulaya watu tunaishi maisha ya mzuri sana. Kuna watu wanaishi maisha ya bien huku Ulaya, wenye wanatumika dile, wenye wanafanya mpango na maisha yao, na kuna wengine wanaishi maisha ya kabisa ya mateso kushinda mateso ya watu ya huko Afrika. Mtasema kwa nini? Na ndio kwa maana tumeamua kutoka leo, mimi na mwenzangu Mbangu Luzito, kuja kufanya hii emission yetu huku nje kuonyesha hali halisi ya maisha tunayoishi huku Ulaya.
Hatari kweli.
Ni hatari kweli, ni hatari kweli. Kama mnavyoona tuko nje na tuliamua kuja kufanya mimi na mwenzangu hapa Mike, na mimi na kwa wale hawanijui naitwa Thomas Sankara Mali ya Mungu Venas, na yeye ndugu yangu hapa anaitwa
Wale wa kwanza wewe wananijua na wanafuata leo, naitwa Mbangu Luzito ya mtangazaji au presenter wa BMT TV.
Yes, yes, BMTV. Na leo tumeamua kuja kufanya hii show ama hii emission yetu nje, na hii ina target sana vijana wa community ya Waafrika.
Ya surtout wa vijana wa community ya Afrika, community ya Africa huko Afrika bado hapa
Aha, huko Afrika zaidi, na kidogo wale wanaishi huku Maulaya wanawaza.
na bo beko lakini surtout wale wetu.
Yes. Tumeamua kuja kufanya hii emission huku nje mkadri ya kufungua mkadri ya kuonyesha ndugu zetu vijana wetu ambao wanaishi zaidi Afrika maisha yenyewe tunaishi huku ku Ulaya, realite ya maisha ya huku Ulaya.
Realite ya Bulaya
Kuna vijana wengine ambao wako kule Afrika wanafikiria kwamba huku wanasikiaga huku Ulaya ni duniani kama mbinguni, eh? Si umeshawahi kusikia hiyo?
ile tena wewe nishabisikia
Mabarabara ni za mzuri, kila kitu kiko sawa. Yes, kuna nafasi wazungu walijaribu kutengeneza sisteme yao ya mabarabara, wakatengeneza kura haiendaki, ni kweli, lakini kuna wakati mapane zinakuaga. Lakini pia kwa wale vijana ambao wako Afrika, msifikirie ya kwamba maisha iko
easy. Asiwaze maisha iko rahisi sana kwa iko easy huko, kwa sababu muone kwanza muhimu mitagi si tuko hapa, baridi iko hapa na tuko tunasantire hapa.
yes, yes.
Ujue sisi tushamaliza mashift zetu, ndio maana tuko hapa.
Yes. Na kama kisi mwenzangu ametoka kusema, si tumetoka makazi saa hizi, tumetoka kwa makazi zetu, lakini tukasema tukuje tufanye hii emission tuwaonyeshe hali ya maisha, hali ya hewa tunayoishi huku. Hivi baridi yenye iko inatuchapa hapa ni baridi ya mwevent. Na mwevent ni fridge inakuwaga na degree ngapi?
Sita inakuwa na degree 6, manake tunaingia sasa kwa moins.
Aha.
Inakuwa sasa tunatoka mu ma degré 1 2, tunakuwa sasa moins 1 jusqu'à moins 20.
Yes. Hapa tunapigwa na baridi, tunapigwa na mpepeo.
Ndio baridi.
Hii moto kuwaka hapa ndio inatusaidia tuko hapa nje kidogo.
Kwanza ilikuwa shakatala kuwaka.
Na ilikuwa imekataa kuwaka, lakini kwa miujiza imewaka.
Ni kwa miujiza ya mababu.
Na ndio inatupermit kusema tufanye hii emission. Na hii emission tunaifanya because tumepata watu vijana wengi wako Afrika wametuambia no, tunapenda na sisi kuja huko Ulaya, tunapenda kuja kuishi huko. Vijana wengi ambao wako Afrika wanasikia wanatuuliza maswali, oh, nyinyi mnaishi maisha mzuri, mko hivi, mko sawa, mko sawa, lakini hawajui kama huko pia kuna changamoto zake.
Tena changamoto za huko ziko vraiment très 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 difficile kupita hata zile zetu tungepasha kuwa nazo Mwafrika. Mais problème tu ningependa nielezee vijana kusema ke usiwaze kuréussir ni kukia tu Bulaya. Unaweza réussir hata wewe kijana mwako pale, unaweza réussir pale kwa sababu réalité na vie yenye tuko tuna Huku Bulaya sio facile gisi bobo iko na comprendre kule.
Ndio. Ndio.
Iko vraiment difficile. Hapa kwetu kuko baridi ya kweli. Mnaona gisi neige iko hapa hivi. Gisi iko pale iko mu 50 combien, 50 mètres, 50 cm.
50 cm.
Ya 50 cm. C'est-à-dire que ni neige ya kweli iko chini, unapaswa ende kukazi, unapaswa urudie uende huku kimbia huku. Na usiwazie ke makuta yenye wi ile wanapataka wi ni laro, unaona mtu anatumikia pesa fulani $2000, 2500, 3000. Mais gisi unaisikia usiwazie ndio gisi anaipata kwa sababu majukumu yayo tena iko mingi sana. C'est-à-dire non, usiwazie ke ile ule mtu anapataka ile 2500 asha réussir vie. Non. Iko mu vie difficile toujours, unaona? Maisha ni nguvu, c'est-à-dire que unaweza piganisha pale kwenye wewe huko. Na surtout Afrique vraiment ni fasi yenye kabisa mtu wote anaweza réussir. Sema tu watu yajuaka ke au batu wayafungua selo kisi washakuwa mwakilabo ke uréussir mpaka upande avion.
Mpaka ukie kula upande ndege.
Oui.
Na hiyo natoka kusema hiyo kusema hapa ni kweli. Unajua vijana wengi kule Afrika wanafikiria kwamba kufanyikisha maisha ni kwenda tu Ulaya, lakini maisha unaweza fanyikisha mahali kote kwenye huko. Kuna wenye wamekuja huku Ulaya maisha yao imeharibika kabisa, wanalalaga nje. Hiyo ni kweli, ni kitu amkwake mnajua.
Beko bengi balala nje.
Na kuna wengine wa Afrika walikuja huku Ulaya wanafanyikisha maisha, wanaishi maisha mazuri, lakini inadepend na gisi unatumika.
Njo vile.
Kule nyumbani Afrika kuna vijana pia ambao wanaishi maisha ya mzuri tofauti na kuna wengine wanaishi maisha ya mbaya.
Ya mubaya.
Inadepend na gisi unajituma kufanya kazi.
Mais oui.
Huku Ulaya tuambie ukweli sasa, ni kazi kwenda mbele. Hivi tunawaambia tuko mu baridi ya moins 20 degré, lakini hakuna cha kusema ati hautaenda kukazi.
Ona kule gisi batu beko wanatembea vumbi gisi iko naruka.
Neige, yes, neige ikuwe huku, baridi ikuwe ya namna gani, kazi utaenda kutumika tu,
Utaenda kukazi. Na kama ulipi nyumba wanakutosha nje mwile event.
wanakufukuza nje. Lakini kule kwetu Afrika vijana wengine unapata mvua ikinyesha tu kidogo, anakuambia no, leo sitaenda kazi, leo sitaenda kumasomo. Na hiyo inatumana hatuendelei vijana Afrika.
Tujitume. Vijana wa Afrika mujitume.
Tujitume kufanya kazi, tujitume kufanya kazi.
Pale kwenye uko utaréussir, kuréussir mu vie sio tu kuvoyager au kupanda avion. Juu batu bengi mwakili yako anashasema mu image yake kusema ke Mungu atanibariki niende Ulaya niende nikaréussir. Non, sio vile. Pale kwenye uko utaréussir. Pale kwenye uko hii tuko bapatia ni ma information vrai. Si peke tuko ni vitu vya tuko tunapitia emotion peke, mais tunaona tubambie ukweli kwa sababu watu wengi wanawafichaka. Watu mnawaze baridi na kupiga eh?
Yo, na baridi inanipiga. Yote
No, tutie mikono mfuko.
Vijana wengi Afrika wanasemaga no, tukienda Ulaya ndio tunafanyikisha maisha, tukienda Ulaya ndio tunaishi maisha ya mzuri. Hapana, hapa ku Ulaya kwa wengine ndugu zetu walitoka kule Afrika wako wanahangaika. Kuna wazungu wenyewe wenye hii nchi wanahangaika, wanalalaga nje. Hata hivi tuko tunaongea, kuna wengine wanalala nje mwa hii baridi.
Eh.
Na hapa kwenye tuko hapa nje, tuko mubaridi ya moins 20 degré,
Okay, baridi kwanza ya mfrigo inakuwa combien? 6 degrés.
6 degré.
Maana yake tunaingia sasa tunatoka mwile 6 tunakuwa mamwe.
Donc tunatoka mwa ile 6 tunaenda moins 20.
Oui.
Hapa kwenye tuko, hii moto inatusaidia sana, ndio maana tuna resist hapa nje. Kuna mpepeo iko inapita, kuna baridi iko hapa mingi, na ndio maana mnaona tunaamua pia tuseme tufanye emission hapa nje. Tunaifanya juu ya nini? Tunaifanya juu ya kuonyesha ndugu zetu ya kwamba mahali kote kwenye wewe kijana Mwafrika huko unaweza fanyikisha maisha.
Oui.
Haiko kuwa Ulaya tu.
Aka moto iko sababu kanatafuta kunyang'anya.
Yes.
Mzee macho tupate defense. Sikie zapo.
Haiko kuwa Ulaya tu ndio kufanyikisha maisha, hapana. Tunataka kuambia kijana yeyote mwenyewe iko Afrika, kama uko Afrika pambana, tumika kazi, fanya kazi kwa bidii, utaona unafanyikisha. Haiko kuja tu Ulaya ndio kuna maisha. Kama kuna uwezekano wa kukuja Ulaya, kuja kwa njia yenye kwa halali, lakini hapana kurisquer maisha yako. Unaenda unaangamia muma maji, unazama mu maocean, unauzisha parcelle ya familia yenu juu ya kusema no ulipe ticket ukie kuku Ulaya. Hapana, kuko wengine biko huku Ulaya biko wanahangaika na wanalalaka nje, benzetu wa Afrika.
Yeah.
Na kuko wengine biko huku Ulaya, benzetu wa Afrika balifika huku bakaelewa système ya hapa, bakatumika, bakafanya kazi kwa bidii, wanaishi maisha ya mzuri ya bien, ama namna gani?
Na kitu kingine kwanza pia tunyongeze pale ila kusema mtoshe mkichwa yenu ila kusema ke nikienda Bulaya ndio ndaréussir. Bulaya sio kuréussir. Kuréussir na mu maisha nyingine formule ya maisha yenye unaweza hata iformule pale pale mu Afrika na unaréussir. Mais watu wengi banatia mkichwa wao nikienda Bulaya ndio ndaréussir. Réalité ya hapa ni réalité nyingine. Kuréussir ni nyingine formule. Kupanda avion sio ndio kuréussir. C'est-à-dire kama uko kijana uko Afrika, hii tunaongelea sana vijana kwa sababu ndio génération sisi tuko nao.
Na ndio watakomboa, na ndio watakomboa Afrika kesho.
Bavie yetu bashafanya yabo na ndio watakomboa nchi au continent yetu ya Afrika.
Yes.
C'est-à-dire que maisha ya Bulaya usimaanisha que unakia Bulaya unapanda avion t-shirt au bebe bashafika huko ndio washaréussir vie. Non, tulidanganyiwa vya mingi sana, tukaingiza mkichwa kusema que Afrika hakuna kitu wala uziréussir kama uko Afrika. Mais c'est pas comme ça. Utaréussir ataka pale kwenye huko. C'est-à-dire kuréussir sio tu poto. Kwa beko na masalaire ya ma 2000 3000 dollars, c'est rien Bulaya, kwa sababu dépense yao inapita tele 3000 dollars.
Yes.
C'est-à-dire que pambana pale kwenye huko na pale kwa huko unaweza réussir. Na Bulaya sio njo signe ya kusema que mtu ataréussir mpaka kwe Bulaya.
Yes.
Ndio mimi naweza penda nielezea kwa vijana wetu kwa Afrika.
Na unasema kweli, unasema kweli, ni kutaka kusema ya kwamba jeune mwenzetu mwenye uko utaangalia hii émission, usiwaze ya kwamba gisi uko Afrika hawezi fanyikisha maisha.
Oui.
Hapana, pambana, fanya kazi kwa bidii. Sisi ambao tuko huku Ulaya, wengine tunakuwa tunatamani kule Afrika, kama gisi na nyinyi mnakuwaga mnatamani huku maisha huku Ulaya.
Batu ba mingi bashafika huku wanapenda barudi Afrika, mais anaona que ndarudia je batanicheka.
Yes, lakini hakuna tena uwezekano.
Jua na ya kabisa huko abikamati mais kule binaweza kamata.
Aha. Habikamati. Na mwenye aliacha kule Afrika aisha réussir, anaona tu anasikia haya kusema rudie tena kule.
Asha réussir, asha, oui, asha gagner vie yake. C'est ya kurudia anaanza na mbale wanakuwa kudanganyana. Oh, maisha huko iko bien, iko oui, maisha iko bien, tuwezi katala. Mais haina gisi wewe unawazia gisi iko. Ni kutumika. Sasa gisi sisi mnatuona hapa hivi ni juu tushamaliza mashift zetu.
Tunatoka makazi.
Tunatoka kwa makazi zetu ndio tunakuya hapa. C'est-à-dire mwi baridi ya mwe 20, kwanza hii mwe 20 ndio kawaida.
Yes.
Hapa ni mwe 30, mwe 35, mwe 40. Na huko upepe wenye iko hapa hivi, unaenda kukayu, unaenda kukazi kwenda kupiga kayu. Vraiment c'est chaud, c'est dur.
Na
C'est-à-dire piganisha pale kwenye huko.
yes.
Kupanda ndege sio ndio réussite yake.
Na tatizo ingine, ndugu zetu vijana wetu wa Afrika zaidi kule nyumbani, hatupendi kufanya kazi.
Oui.
Tunaamua tunachagulaka makazi. Oh, hii kazi ya kukoropa mi siwezi ifanya, kazi ya kuwa security siwezi ifanya. No, unaona, hapana.
Ndio kazi utakia piga huko hata ukisema ukweli.
Huku kuna wazungu pia wenye wanazaliwa hapa, atema attention na singa isilungule. Kuna wazungu wenye wanazaliwa hapa wanatumikaga zile makazi za kukoropa, mradi tu apate pesa, aingize pesa, afanye mabesoins zake na anaishi mzuri.
Mais oui.
Bajeunes wenzetu wenye mko kwa Afrika, mwache kuwa na chakula kazi. Kazi kipia tu na kuingizia pesa, no mara uko na diplôme, no mara uko na licence, no mara uko na grade, kama huyapata kazi ya domaine yako, fanya kwanza kazi yenye najiprésenter juu uishi maisha ya bien na itakusaidia.
Tumika.
Hii émission mu cadre ya kuonyesha wajeunes wenzetu, mu cadre ya kusema jeunesse ya leo ndio bababa ya kesho, ndio watatengeneza nchi za kesho. So msifikiria kwamba kwenda mabulaya ama kukia umo hizi nchi za bazungu ndio kuréussir. Hapana, kote kwenye huko Mungu anaweza kukusaidia na ukaréussir.
Mais oui.
Sisi wote wakati tuko huko Afrika tulikuwa nafikiria kwamba tukuja huku mabulaya ndio kuréussir, ndio tunajenga mameubles, ndio tunauza magari za mkubwa, ndio tunatengeneza magari, tunatembelea magari za valeur. Lakini kwa wenzetu tuliacha kule Afrika wenyewe wanatembelea magari za valeur.
Na wanatembea bien na magari zenyewe za base kupita hata mwenye huko.
Ndio mnaona kitu ingine, bandugu yetu, tupende kufanya kazi kule kwetu Afrika.
Oui.
Kamvula kananyesha kitu kidogo, unasikia jeune mwenzako anakuambia mimi sitaenda tena kukazi. Lakini sie hivi kama tunawaambia tunatoka kukazi saa hii, kuko baridi ya mweventi huku, hakuna neige ilinyesha mingi, hakuna baridi iko mingi, hakuna mpepeo iko mingi. Kama ni kazi ni kazi tu, hakuna cha congé.
Sitaki vya bure.
Vya bure anakuambia mzungu anakuambia vya bure haviko, pesa yenyewe inapatikana kiurahisi haiko. So sijui unasema nini?
Kitu ningependa nielezee wa vijana sote wa Afrika. Batoshe mkichwa wao kusema que akifika Bulaya ndio ataréussir vi babitoe vile. Baitoe vraiment vitu wapasha babitoe vraiment mkichwa yao. Réussir ni ingine formule ya vie. Wewe peke mnaweza vifanya pale pale kwa mko na mna réussir. Mwitoshe la kusema que oh, ukipanda Ulaya wewe uko Bulaya ndio kuréussir, non. Sio vile. Muitoshe ile. Muitoshe. Fanya kazi pale kwenye huko wewe kijana, chapa kazi.
Anzisha kakitu kako.
Huku Bulaya kuko réalité nyingine.
Yes.
Hakuna mzee, ukiona mzee anakufa huku Bulaya na alitoka Kongo alitoka nini? Kwa sababu kuona tu vie dure. Atarudia tena je kule vile, anaona kinikirudia kule huku bana waziaka huku ni ajabu, atanicheka. Ndio alijenga platform ya mubaya. Mais hapa tuko na ni réalité. Kila mtu anapendaka arudie kwao, kila mtu anapendaka aende ajenge kwao, azikiwe kwao, afanye yote kwao. Ndio réalité ile inakuwaka hapo.
Na kwetu makazi kupatikana za mabureau, unakutanishaga ulisoma uko na diplôme yako, uko na licence yako ya domaine yako, banakuima ile kazi, banaipatia mtu mwenye alifanya corruption, mtu mwenye haimérite. Lakini Sie sasa generation ya leo ndio tunapaswa kubadilisha ile mavitu yote.
Na en plus mnapasha kuwa creative.
Yes.
Creative, ba jeune mnapasha kuwa creative.
Yes.
Unatoka kupata ikayu, créer, créer.
Créer, unasoma hauyapata kazi ya domaine yako, anzisha kakitu.
Oui.
Kama ni kuuzisha petroli, anza kuuzisha petroli.
Nyola, fanya ya kufanya.
Kama ni kuwa détaillant, kama ni kuanza enda na ramasser mapoubelles nje, unaenda una ramasser, ni kazi inaingiza pesa.
Oui, ni kayu.
Bengine huku tunaishi hiyo maisha, tunafanya hiyo maisha.
Oui.
Tunaishi hiyo maisha, tunafanya hiyo makazi.
Oui.
Unaona, ili mradi wewe uingize tu pesa ikusaidie kesho na familia yako.
Siku zisonge.
Siku zisonge. Leo unaanza huko uko détaillant wa pétrole, huko unaenda huko security unachunga mamlango za mtu mwingine. Hakuna mtu atakucheka hata kama anakucheka. Lakini ili mradi unaingiza pesa, ile pesa kesho yake, kesho yake, kesho yake unakia chipata, unafungula magasin, unaishi maisha ya mzuri ya rêve yako.
Ndio reality.
Unaona, haiko kutaka kusema ya kwamba ndio pia tu kubulaya ndio kufanyikisha maisha, pia kubulaya ndio kuwa na maisha ya mzuri, hapana. Kama tulisema mwanzo, huko wenzetu wa Afrika wanaishi huku banahangaika, biko na maisha ya kusumbuka.
Na sio tu wa Afrika, huko watu weko huko wanahangaika tena wengi.
Na wazungu, na wazungu. Yes, kwa wenzetu wazungu pia nao biko huku tunawasaidiaka hata mapesa ma 2 dollars, 3 dollars. Unaona, unakutanisha naye iko nahangaika, maisha ilimshinda, iko tu mubarabara, naanza kulala mubarabara, anahangaika.
Huko mwa alikufa juzi pale Montreal downtown, alikauka na baridi nje akaanguka.
Na wengi biko wanakufa. Yes. Hivi sasa bengine wanakufa na baridi, maisha inamshinda, anaamua kuanza.
Me abakubaonesha navyo na mwa mwezi bijua. C'est pour cela mtawazia tu vie kuiko facile. Unaona?
Nafikiri tunaelekea mwisho wa hii emission yetu.
Mimi naona tunafika mwisho, mais vraiment baridi iko napiga, sitabadanganya. Mpepe iko napiga, yani hapa ni danger de mort.
Yes.
Mais tulifanya tu hii ni sacrifice tulifanya juu ya kubaonesha realite ya Bulaya.
Ni ya kuwaonyesha ukweli ya huku. Na vijana wengine kule Afrika unakutanisha kijana mwingine kule ni jua iko kali, jua iko mingi, iko kali, jua ya saa 8, saa 7, unapenda kijana muone unapenda kuvala na wewe kama sisi tunavala hivi mama manto, weke nguo ya jasho, hapana. Hatuvalagi hivi kama ni kupenda yetu, hapana, ni baridi kabisa ndio iko huku. So kijana Mwafrika mwenye yuko kule kwenye jua iko mingi, sione tunavaa hivi na unataka kukopi, uvale mamanto ya hivi, hapana, baridi itakusumbua, joto itakusumbua.
Baridi iko napiga.
Tunavalaka hivi ni hali ya hewa ina, hatupendi, hapana.
Sio eti tunapenda juu hapa hivi inaweza ina hata 15 kilo yenye iko kumwili.
Yes.
Oui.
Hivi mi navala hii suruali, mwenzangu anavaa suruali iko na nyingine suruali ndani. Naona hii maviato tunavala haiko maviato ya kawaida, viato yenye baridi haitaingia, ni waterproof. Yaani maji haiwezi ingia, baridi haiwezi ikaingia. So yake ni Air Force, lakini ni Air Force waterproof.
Mais hii yangu ni Air Force. Real. Njo vile kabisa. Ile kisa anasema pale njo vile, msisahau na mwe kushare, kusubscribe, kucomment. Mnaangalia, mnaonesha watu wengine reality. Ule mwanasikia verite anaonesha mwingine reality. Hiyo tuko nawaeleza ndio reality ya huko.
Yes. Yes.
Hatuwezi baficha kwa sababu sisi tunawapenda. Abiko vile nikionyesha niko kwa etage, niko shuka kwa ascenseur, niko kwa escalier roulant, napiga photo huko na wewe unaweza ndio reality ya vino.
Na ile haiko ndio maisha sisi tunaishi.
Na sio mzuri kwa sababu ile vitu bangetu project ndio bali tu projecte sasa tuko mu Afrika. Mais na mimi nikikuprojecte vile niko kudanganya, niko na kupervert mind yako, niko kupotosha. So at the end of the time utakaa kunaona ke oh, unafika huku reality unakuta ingine. Watu wako nakorogana huku.
Yes.
So ile reality tuko nawapatia njo vile vraiment. Hii tunawafungulia njo verite. Na naona moto yetu inaanza isha vraiment, baridi inaanza kutupiga na hatuwezi kufa vraiment juu ya kuwafaa tu plaisir sana.
Baridi inaanza kutusumbua. So yes. Hapana. Na hii kidogo tumewafanyizia mpaka kama mwenzangu amesema, ni kweli kuna mavideo mingi tunaonyeshwa kule Afrika kama mabuilding, mabarabara za mzuri, matauni za mzuri, lakini kuna mtu anakula mambagere, lakini kuna matauni zingine, kuna mabarabara zingine huku utapata ziko na udongo.
Mtu yuko anakula hamburger
Unaona, kuna mabarabara utapata ziko na udongo na zile mabuilding za wamilionere. Unaona, sisi wengine wa Afrika tunakuwa hatuishi maisha ile ya vile, lakini kuna maisha pia ya mzuri tunaishi huku kwa wale wanajituma kufanya kazi, na wale wenye hawapendi kutumika huku wanaishi maisha ya kuhangaika.
na msiwaze bakisema kazi huku tu ni kazi, unafikiri mtu anaenda anafanya kazi. Ni kazi kweli.
Yes, ni kazi kweli kweli. Kama ni kutumika ni kutumika. Saa 8 unasimama, hakuna kuikala.
Hey,
Unaona, so tunafanya hii video kuonyesha hali halisi ya maisha ya huku ndugu zetu.
kiuno tabani. Baridi inaanza piga.
Hatupendi kuwafichika, tuambie kama tunaishi maisha ya mzuri, hapana, tunaishi maisha ya kawaida.
That's it.
Tunafika mwisho wa emission yetu, basi tukutane wakati mwingine. Bye.
Bye.
Peace and love.
And la.
I want chicken.
You want chicken?
Kaisha leo.
Hey,
Hey.
Ransom got that sauce in it.
Yanomumbika, Mola amenipa wewe, nina uhakika for real that I'm in love, kila dakika, yeah. You the one who runs up my mind. You the one make me wake up and cry. You got I'm in love, right? Love is what I feel. Love you more than me. Love you twice only you. Love you more, this is love and it's fair. Let him talk, then go talk, we don't care. Let him walk when we walk, then go stare.